Alivyosema mchungaji, nimekuja nizae watendakazi. Jamani, mnisaidie mwenzenu, nimekuja kujifungua watendakazi kwenye shamba la Mungu. Nimegundua Yesu anarudi, anataka watendakazi shambani mwake. Kwa hiyo nimekuja nizae leo, unaniruhusu nizae? Nimekuja nijifungue, nimejaza tumbo, nataka nijifungue watu machachari, watu walio moto, watu wasiogopa, watu walio tayari. Haleluya! Kichwa cha somo. Kichwa cha jamani, shemasi, kweli nikaseme yenyewe yako kichwani kuliko ya kwenye Biblia. Niweke meza hapa na Biblia ndugu. Nataka watu wazaliwe. Natamani watu wazaliwe. Jamani, haleluya. Siku moja nilikuwa na mume wangu mchungaji. Akasema, mama, natamani unizae kwa habari ya Injili. Mimi ni mume wako, lakini natamani unizae kwa habari ya Injili. Misemo ya kibinadamu wanasema mwanaume hawezi kumfundisha mwanamke eti udereva eti uingie haraka. Sijui kama unanielewa. Yaani mama kukufundisha baba udereva uwe barabarani hautashika haraka kwa sababu na wewe hapo sasa ndio umezidisha. Yaani unakuwa unabisha. Mara asikufundisha sasa, angalia unavyominya breki, ndio wanavyominya hivyo. Lakini akimfundisha mwingine ataongea vizuri, atasema minya breki. Kwa maana ndio wanaminya breki, utaniharibia gari. Sasa baba akasema nifundishe gari. Mama. Jamani, haleluya. Akasema natamani unizae kwa habari ya Injili. Nimeimba inatosha, nimefanya hiki inatosha. Natamani na mimi unizae kwa habari ya kazi ya Bwana. Kwa nini nataka nikuzae kwa ajili ya kazi ya Bwana? Unaelewa? Eh? Mtu mmoja alichukuliwa. Baba mchungaji yule dadake na mama Christopher, mama Devi, amechukuliwa mpendwa mmoja juzi na Bwana. Amekwenda, anasema nilipofika kule niliona vitu vya ajabu. Naomba unisikilize. Tumeitwa tusikae tu nyumbani mwa Bwana, tumeitwa tutende kazi ya Bwana. Na hakuna asiye na kazi. Yule mtu anasema nilipokwenda kule niliona kuna watu wamevaa mavazi wanapendeza, huwezi kuangalia mara mbili. Lakini wengine wamevaa mavazi ni kama rangi ya dona, lakini wamevaa mavazi wengine ni ya kawaida kabisa. Anasema akauliza akasema, nimempenda yule anayependeza yule, mbona wale wanapendeza nashindwa kuangalia. Anasema akasema, huku mbinguni mkija, kitakachowatofautisha ni kazi. Naomba unisikilize. Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anarudi. Kitakacho kutofautisha na mwingine kule mbinguni ni kazi. Nimekuja nizae watenda kazi. Jamani, haleluya. Nikaanza kumfundisha mzee wa kazi. Nasema baba, unaanza hivi, unaanza hivi, unaanza hivi, unaanza hivi. Sasa wakati namfundisha akaanza kusema ina maana mama niulize swali. Nikasema ulize. Akasema unavyokuwa unahubiri vile majukwani mpaka wapagani wanaamshwa vile. Kwa hiyo nami watakuwa wananishangilia. Nikasema umeenda mbele zaidi. Usikutafute kushangiliwa, ila fanya kazi. Kuna watu vitu vinashindwa kuingia, wanataka wawe kama fulani. Fanya kazi kwanza ndio utakuwa kama fulani. Kuna watu Huko mbele mbele huko. Yani mimi kweli nitaimba pa watu kama Demas Mfuko? Usijifananishe, anza pa kwako, patakapokuja patakuwa pa Bwana. Je, mimi ninapokuwa ni muombaji hivi naweza kuomba kama fulani? Usimtake fulani, fanya lenyewe Bwana amekupa, kwa kuwa Biblia inasema kila mmoja amegawiwa neema na Mungu peke yake. Haleluya! Nikamwambia baba, taratibu, usiangalie kushangiliwa, anza kazi, utaogopa ukitaka kushangiliwa. Akasema ndiyo mama. Akasimama siku ya kwanza, wakashangilia kidogo. Akasema unaona niliyosema? Haya ndio niliyoyasema. Acha kushangilia, tafuta nafasi ya kazi. Akasema sawa mama. Baadaye alipoenda, baadaye alipoenda, baadaye alipoenda, akaona hata mwalimu niliyemfundisha naweka mshamsha. Nasema oh haleluya. Amen. Leo angalau nimetiwa moyo. Leo akisimama akisalimia tu, watu wanacheka, watu wanashangilia, watu wanakubali. Jamani, haleluya! Unataka Mungu akupe kazi, usijilinganishe. Nasema usijilinganishe. Usiseme nataka kufanya kama fulani, nataka nihubiri kama fulani. Utaumia bure kichwa. Fanya kama Bwana aishivyo. Kichwa cha somo: ujasiri ni silaha. Ujasiri ni silaha. Wanaoandika tena, nataka niongee na kila mtu hili somo, kwa sababu kila mmoja ana eneo analolipitia. Asipokuwa na ujasiri hataendelea mbele, atakuwa anasindikiza wengine. Ujasiri ni silaha. Ulihubiriwa, niende taratibu, kumbe humu wamo na watu wazima, wasije akasema alikuwa anaongea haraka haraka sikuelewa. Ujasiri ni silaha kwenye maisha ya Mkristo yoyote. Ili baba, kazi ya Mungu hapa pawe padogo hapatoshi pasta, upate watu wajasiri. Mungu akusaidie, akupe tu hata watano, hapa pataenda kule, kule kutakwenda kule, kule kutaenda huko, kule kutaenda huko. Kanisa litavuma kwa ajili ya watano. Makofi mengi kwa Baba, inawezekana. Ninapozungumza neno ujasiri, sema ujasiri. Sema ujasiri. Nimesema kichwa cha somo kinasema ujasiri ni silaha. Ili hili kanisa waje waokolewe watu wa aina mbalimbali, linahitaji watu majasiri. Sijui kama unanielewa. Nikupe mfano mmoja, somo la ujasiri. Siku moja palikuwa na, ni mwaka juzi, palikuwa na msiba pale Uyole. Mnitulizie watoto. Palikuwa na msiba mkubwa. Ule msiba alikuja mbunge, alikuja na magari, alikuja na ving'ola na maaskari wako tu. Hii magari sijui yalikuwa mangapi. Kuna mabasi yalitoka huku Tunduma zaidi ya 10. Kuna mengine yalitoka sijui Ukinga. Kwa hiyo palishehena, hakuna hata yani namna ya kumuona ndugu yako ilikuwa ni kazi. Alafu amenipa utahubiri, na mbunge yupo na maaskari na magari na ving'ola wapo. Nataka kusema ujasiri ni silaha. Nikamuuliza askofu nikasema, baba, nahubirije hapa watu wote hawa yani wamekaa hawajulikani wameishia wapi na wako wapi na kule, na mbunge yuko pale analindwa, alafu natakiwa mama kafupi ka watu nisimame mbele ya watu wote wale.
Nikasema neno moja, nikamwambia Mungu, nipe ujasiri, neno lako likikaa ndani yangu niseme na hawa watu, maana huwa hatukutani nao. Hawa wanakaa maofisini tu, hawa wanakaa barabarani tu. Nipe nafasi ya mwisho au ya endelevu niseme na hawa watu, nifike ujasiri. Wamekaa pale wanalia, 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 wakatoa jeneza nje, watu wamejaa. Wapendwa, kuna saa unaposimama una vibrate namna hii, ni kama huku chini umekanyaga juu ya tandiko. Nikasema, shetani sikia, achia mikono, na vaa ujasiri kusema habari za mbingu, wengine wote wanyamaze, nitasema habari za huyu Yesu. Niliondoka mtoto mfalme, nataka kusema habari za msalaba. Nikaona natiwa nguvu niongee habari ya msalaba wa Yesu, jinsi unavyoweza kuwainua walio chini na walio juu, ukawapandisha. Wakasema, karibu mtumishi wa Bwana. Wanaona natokeza na urefu huu, wote wanaangalia. Sasa unajua kuna wakati ubinadamu nasema angekuwa amesimama kama mwanangu hapo mwenye t-shirt nani nyeusi hapo, yaani watu wanasema tungesema haleluya, Yesu asifiwe. Wanaona labda huyu sasa huyu ametoka wapi? Nikasimama nikasema Bwana asifiwe. Wakasema amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Unapoanza unaanza kwa unyenyekevu ili Bwana atukuke. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naona mbunge ananiangalia, amevaa mawani anafanya. Maskari wananiangalia, watu wote wanafanya hivi. Nikasema leo kimekamatana. Nataka kunena habari za msalaba. Ujasiri ni silaha. Unaweza ukawa na uokovu lakini ujasiri hauna, utaubwaga sio muda mrefu. Unaweza ukawa una Roho Mtakatifu, kama ujasiri haupo utakaa naye ndani. Ujasiri ukiwepo unaibua kila kitu. Ujasiri ukiwepo unafanya mapenzi ya Mungu yaende mbele zaidi. Nikasimama nikaomba. Niliposimama nimeomba, nikamwambia Roho, sema na watu wako, sina cha kusema, sema nao hawa. Alishuka Roho Mtakatifu, alishuka Roho Mtakatifu kwenye ule umati, alishuka. Watu wanasukumana waangalie, waliokaa ndani wanatoka waangalie. Mungu anaunguruma, injili inapigwa, haiogopi watu, haiogopi elimu. Haleluya! Sasa unajua, wakiwepo wale wakubwa, hauruhusi kuchelewesha muda, hauruhusi kuita wa kuokoka, maana unamchelewesha na mambo mengi. Mimi nilisema leo huyu roho atacheleweshwa tu huyu leo. Leo huyu jamaa atacheleweshwa kwa kuwa roho unataka kupita. Alipita roho, alipita, alipita, akasema na watu wake. Watu wanashangilia, watu wamefurahi, watu wanahangaika. Mwishoni nikasema nakaribisha watu wa kuokoka. Mpendwa, walijaa watu mbele. Watu walijaa, watu walijaa, wamesogea mbele, wanataka kuokoka. Wakati maaskari wanakuja ili wanamwambia yule ni mbunge, wanamwambia, akasema yeye ngoja ngoja ngoja, acheni kabisa, acha. Simama kwanza, simama kwanza. Anasikiliza, ametekewa, roho amemteka kwa sababu ya mtu mmoja aliyevaa ujasiri kama silaha. Tukamaliza injili, sema akamaliza injili. Akasimama akachukua maiki. Akasema, mama mchungaji, kuna neno moja umehubiri, umesema leo ametangulia huyu, hatujui kesho atakuwa ni nani. Akasema nakuomba mama, huyo ni mbunge, anasema nakuomba mama, nisiwe ni mimi, ukaniombee kwenye maombi yako kwa Mungu, mi naogopa kufa nisiwe ni mimi. Nikamwambia na Bwana akupe kuishi.
Na Bwana akupe kuishi na akutetee kwenye kazi yako. Naongea, si unajua lazima uongee na kadole baba. Sasa ukisema tu hivi kadole kanatakiwa muonyeshe. Namwambia mbunge, na Bwana akupe maisha marefu, akutetee kwa jina la Yesu. Amen. Mama mchungaji, kila mmoja kwenye nafasi, kwa sababu kuna mtu amevaa ujasiri. Come on. Wewe unajiona mnyonge wewe, nakuuliza wewe ni mnyonge wewe? Unawajua wanyonge au unawasikia? Kazi ya msalaba ni timilifu. Kuna saa watakuhitaji wewe. Kuna saa, kuna kitu umeshika kwa ajili ya wakubwa. Siku ya pili nimekutana naye pale kanisani, mchungaji ulikuja. Na hapo wananifanyia hivi pale, wale wa maskari wananifanyia hivi, wanasema fanya haraka, akasema nao waone mimi injili imekolea. Alipochukua maiki akasema, jamani mama, Mungu akubariki mama mchungaji. Nikasema amen mama. Amen. Nina bahati ya kukutana na wewe. Akasema mama, naomba. Yaani huyu mama jamani anaongea mle kwenye pale tulipo. Huyo mbunge anasema tungekuwa wanachukua ni fomu tunagombea wawili, mimi nisingejaribu hata kuchukua fomu, bora ningemwachia. Kila mmoja kwenye nafasi yake aone Mungu amemvika ujasiri. Nataka watu, nataka watu. Mbingu zinataka watu. Baba nisikilize, wakati namuomba Mungu nimekuambia kuna kitu Mungu amenipa. Mungu ana kiu na watu waliovaa ujasiri. Bwana ananiambia asante, tumeokoka. Mungu awabariki. Asante, unanena kwa lugha. Mungu akubariki. Asante wakina baba, tumekusanyika. Mungu awabariki. Asante waimbaji, tunaimba. Mungu awabariki. Mungu anataka mtu mmoja. Mbingu zina kiu na watu majasiri. Watu wamepoteza ujasiri, kazi ya Mungu haiendi mbele. Inama. Inama. Naomba tuiname. Sijajua Bwana ana jambo gani kwa ajili yako. Bwana anataka uvae vazi la ujasiri leo. Kuna maeneo umepita, umeshindwa kumwakilisha Yesu kwa sababu hakuna ujasiri kwako. Kuna mahali watu wanakufa na dhambi kwa sababu kuna watu wamekataa kuvaa ujasiri. Kuna watu wamejidharau, wanasema siwezi kuongea na yule tajiri. Ngoja nikwambie, hela ni hela, zinatafutwa tu kama ambavyo unatafuta wewe 500 yako. Bwana anataka watu majasiri ili matajiri wa Tunduma wasife kwenye dhambi. Anataka majasiri. Naomba uinuke. Mungu anataka majasiri. Hatutamzalia Mungu matunda kama tuna wokovu tu. Tutaimba tu hapa, tutakuwa tunasema nini? Tutakuwa tunaimba hapa. Nani yule aliyeimba na mke wake amesema umenipa huyu wa kufanana? Mama, kuna wenyewe wafanani wametolewa meno. Tunahitaji ujasiri, watu wasitolewe meno huko kwenye ndoa. Mungu anataka jasiri moja. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nitakwambia maeneo zaidi ya manne uvae ujasiri kwenye eneo gani na kwenye eneo gani na kwenye eneo gani. Umempokea Yesu vizuri, asante, lakini unatembea naye kwa unyonge, hauna uhakika. Hata kumwambia mtu kidogo tu habari za Yesu, unasema nilikuwa nakukaribisha tu kwamba karibu kanisani. Mwambie ukweli, sio karibu. Mwambie saa inakuja utatafuta maneno ya Bwana hautayaona, lakini hii ni nafasi yako ya pekee, kwa sababu kuna watu waliishi kabla ya wewe, hawako, hawako. Lakini hiyo itafanyika pakiwa na watu waliovaa ujasiri. Waebrania, Waebrania. Kwenye somo langu nimeandaa hivi.
Ujasiri ni silaha. Kuna mahali unapitia unahitaji kutumia ujasiri. Kuna mahali unapopitia, niseme na wewe, kuna mahali unapitia, mimi sipajui, lakini Roho anapajua. Anatamani upokee ujasiri leo ili ukapite pale ambapo ulikuwa unashindwa kupita. Unapitia mambo magumu kwenye ndoa. Kuna vitu vingine sio mpaka baba mchungaji aombe. Kuna vitu vingine tunapangua kwa ujasiri. Sijui kama unanielewa. Kuna vitu vingine havihitaji mpaka uombe. Vinatakiwa tu mtu mmoja avae ujasiri aseme kwenye hili ninalopitia napita kwa jina la Yesu. Aone yuko ng'ambo nyingine. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Kuna mahali ambapo unapita sio mpaka uombe. Nilikuwa naongea na mama mmoja. Akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nazaa tu watoto wa kike. Kwa hiyo mume wangu amebeba kila kitu, mume wangu anaendesha magari ya mafuta makubwa haya. Kwa hiyo ameniambia niondoke nyumbani, ameacha tu shati moja. Nikasema kwa hiyo amesema niondoke eti mimi nazaa tu watoto wa kike. Na kweli kwenye ukoo wetu kutoka dada mpaka mdogo wangu hatuzaagi watoto wa kiume. Nikasema kwenu hamzai watoto wa kiume, kwa Yesu tunazaa wa kiume na wa kike. Mpaka tokee mtu mmoja jasiri amtoe mtu kwenye huzuni kubwa. Yule mama, sema yule mama. Yule mama alikuwa ni pande la mama mrefu, alafu ametanuka ameenda kule kunene. Sasa tuko na mdogo wangu mama Abi. Analia anasema nisaidieni, nisaidieni. Anza mama mchungaji, nina mwezi mmoja tu. Mama mchungaji ananiuliza vizuri. Mama mchungaji, ngoja nikwambie wewe uliyekaa hapo naye niangalia. Mataifa waje waulize kwako uwape majibu. Uwaambie ndio inawezekana. Wakija wakisema mimi nimeibiwa mume wangu anakaa Mbozi, useme inawezekana. Mimi je, ninasema kuna saa mume wako atakuwa mchungaji, inawezekana. Mimi mtoto wangu amekuwa akiruka njia nauza baa, mwambie yani ni rahisi tu, inawezekana Bwana kumkalisha kwenye nyumba yake. Yule mama tukasimama, nikasema inawezekana. Akasema nina mwezi mmoja. Mama mchungaji, mnaweza ukakageuza kakawa ka kiume? Nikasema ndio. Kweli? Nikasema ndio, mimi ni Mungu, ni Mungu wa pili. Yuko wa kwanza yuko mbinguni, mimi ni Mungu. Maana Biblia inasema Mungu akamwambia Musa nitakufanya kuwa Mungu. Nikasema ndio. Tunakageuza sasa hivi kanakuwa kamkaka. Haya maneno yanaongelewa kwa mtu aliye na ujasiri. Usipokuwa na ujasiri unaanza kusema kasipogeuka akazaa ka kike, asipookoka nikimuhubiria. Sasa aliye na ujasiri, hiyo sauti ya pili huwa haijagi. Nikasema simama juu mama. Nikamuuliza nikasema unaamini? Akasema ndio naamini. Nikasema unaamini nini? Naamini mama mchungaji, mkiomba huyu mtoto lazima atakuwa kaka na nataka mume wangu arudi. Nikamwambia kazi nyepesi tu hiyo. Hiyo ni simple tu. Sema simple tu. Onyesha hivi bwana, sema hiyo kazi simple tu. Usiwage wewe mwenyewe unasema mtu Mungu akusaidie, unatakiwa ujitahidi kuomba. Usimtishie mtu wewe. Wewe daktari gani unatishia watu mpaka mtu unapomwambia najua huyu tu hana uhakika huyu. Nikamwambia simple tu mama. Unataka vitu vingapi? Akasema viwili, viwili mama mchungaji, viwili. Kingine katoto kaweka kiume, hela pili mume wangu arudi, ila alishaenda, hajaenda anarudi. Anaendeje? Anaacha mke wake wa kwanza, anarudi hapa. Tukaomba. Tulipoomba kumbe ni pepo liko ndani. Tulipopiga fire, wewe alidondoka yule mama tena, nilikuwa sijajiandaa. Angenidondokea sijui ningevunjikeje baba. Wewe utafikiri mtu umedondoka. Nikafanya tu Hivi malaika mnakage ndio tukaanza kukemea kemea kemea kemea, lile lijamaa likatoka, tunatoka tunatoka tunatoka. Nikasema mama, umepokea mtoto wa kiume kuanzia leo kwa jina la Yesu. Asante, asante, asante jamani, jamani, asante. Nasema umepokea tayari, wala usilie, unalia cheka. Mama mchungaji, umepokea mtoto wa kiume. Nazungumzia ujasiri ni silaha. Sawa shemasi, nimekuelewa. Nilikuwa nimekaa pale, wanapopita watu wanavyokaribisha shemasi, anatamani mpaka wadaka mtumbukize, ungekuwa tu kuna cha kufunga mlango wewe usikii, aonake tu ameokoka, yasema Bwana Yesu. Nimekuelewa baba, Mungu akuongeze ujasiri kwa upande mwingine. Yule mama tukaomba, nikamwambia jambo la pili, akasema mume wangu arudi, ila ameacha shati moja. Nikasema lete. Kama wachawi wanaroga hadi uwayo wa mtu, je sisi? Dawa ya moto ni moto. Uchawi kwa uchawi, uchawi wa ibilisi na kwa Mungu. Ndio maana Elia alipowaona wale waliokuwa wanaabudu miungu akasema itajulikana ni yupi Mungu wa kweli, yupi ni yupi, nani ni nani. Lete shati. Tunamuita kupitia hii shati. Baba, katika jina la Yesu. Jina lake nani? Mume wake akasema tunamuita huyu fulani, rudi nyumbani mara moja, beba begi lako, geuza na hilo gari lako, njoo huku, tunakusambaratisha na bi mdogo kwa damu ya Yesu. Huyu ni mume wa huyu, kuanzia leo katika damu ya Yesu, anza kutamani kuona kiu kurudi nyumbani kwa jina la Yesu. Amen. Mama, umepokea mume wako. Unaona maneno ya aliyevaa ujasiri? Mtu aliyevaa ujasiri hatumii nguvu kubwa baba. Nguvu kubwa tunatumia, ujasiri ni kidogo. Hey, Yesu atakuita, hey, Yesu atakupiga mwenyewe, acha kutishia watu. Nguvu ulionayo, Biblia inasema Mungu anafanya kazi kwa kadri ya nguvu iliyo ndani ya mtu na ujasiri wake. Tukamaliza. Sema tukamaliza. Sema tukamaliza. Mwezi ule wa kwanza, mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Ikafika 9. Akasema mama mchungaji, tayari naenda kujifungua. Nenda kalete mtoto wa kiume mama, tulishamuumba muda, usiwe na mashaka. Katoto wako saizi ni kamkaka, tumekabadilisha kutoka kadada tumekaweka kaweka mkaka. Jamani, haleluya. Unataka usikie ilitokea nini? Mwingine anasema je, asingekuwa wa kiume hivi ingekuweje? Jasiri huwa hajiulizi, anaparamia tu. Akawa amejifungua, amezaa katoto kake ka kiume. Sasa mimi naenda kanisani, nikaona yule mama anafanya mazoezi. Nikamwambia sio mbaya kama wamekupa operation, sio mbaya, ila tulichokuwa tunakitaka ni kingine, kwa sababu operation haukuisema kwamba nisipate. Ungesema na yenyewe tungeziba na yenyewe isingekuwepo. Haya yamefanyika wapendwa. Hivi unanielewa we mama? Hivi unajua we ni mtu mkubwa? Majasiri tu ndo wanaotoboa kwenye hii dunia baba. Wanaotamba ni majasiri tu. Wanaopeta ni majasiri tu. Haogopi chochote, haogopi cha mchawi, haogopi cha mganga, haogopi cha maisha magumu. Yeye hayajui magumu, anayajua marahisi. Nikakuta natembea nafanya. Nikasema kwa Yesu, huyu atakuwa anaenda kujifungua. Nikasema pole, nini dada? Akasema mama mchungaji, Bwana asifiwe. Nikasema amini. Nimekosa muda mama. Nikasema tayari ila walinipa operation, tayari nimezaa mtoto wa kiume. Makofi mengi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Tayari mama, nimezaa tayari mtoto wa kiume. Mungu amenipa. Nikamwambia Mungu akubariki. Amani ya Kristo iwe na wewe. Na hicho kidonda Bwana kikaushe. Mara linalofuata mume wako atakuja amejitwisha na begi. Tumemaliza wiki kama mbili, baba huyo na begi. Si unawajua akina baba, hata kama amekosa anakuja kwa ujasiri wa uongo. Yaani wakina baba ni watu hatari sana. Jamani, sio nyie, Mungu awabariki wa baba. Ni mfano, nyie ni watu wazuri. Wakina baba wakikosa hawasemi kwamba samahani mke wangu, wanasema mama, wenyewe hawajaokoka ila aseme wengine wanasema.
Sasa hayo yameeleweka bwana, yalishaisha. Mimi ile ilikuwa ni hasira, hazungumzii hata vizuri, yale yalikuwa yameenda, sio yameenda na nani. Sasa hayo yameisha. Amefika baba, mtoto ni wa kiume, akasema sasa wewe ni mke wangu, njoo sasa mke wangu. Kwa kweli nilikuwa nataka mtoto wa kulisi mama, mke wangu, narudi kuanzia leo, siwezi kukuacha. Kwanza yale mavimbada yananidanganya tu, kumbe wewe ndio mke wangu. Akarudi. Watu fulani waliopokea ujasiri wameunganisha ndoa. Si unaona unavyosema, kumbe yule mme wangu ameninyang'anya kimada, nilijua ameenda. Unamwachia mwizi. Nasema unamwachia mwizi eh? Eliachi, kwani nilizaliwa nalo? Uongo, umekosa ujasiri. We ni sungura wewe, liache liendage, kwani ndio wa nini sasa? Hauna ujasiri wewe. Ungekuwa na ujasiri ukipokea leo utasema hatoki mtu, atarudi hapa, atakuwa mtumishi wa Mungu, atamtumikia Mungu. Haleluya! Unamwachia jambazi maisha, unamwachia jambazi. Eliache litoto hili limeshindikana, nimelionya halisikii. Wewe usimwachie shetani, unasema tu sina ujasiri wewe. Mume wangu juzi tumeibiwa kitu kidogo tu, walikuja walichukua saa 5 kuku. Wakachukua saa 5 usiku kuku. Mimi namwambia wewe mzee, huko nje wamenani wanachukua kuku. Na akatoka baba anatafuta vya kujifunga na vile havionekani. Akakimbia akachukua chochote, kafunga kitenge kaanza mbio. Na ona mpaka barabarani. Hawapo, wameenda na kuku. Mimi moyoni nikasema naye baba, hata kuku tu ndio mbio mpaka kote kule. Mwenye nguvu nikwambia haibiwi hata kakiwa kadogo. Naye baadaye jamaa kaenda, akarudi upande wa pili. Mimi ndio wa kukimbia mimi. Huyu mwizi aliyechukua hii kuku ameiba maisha yake. Mimi nikasema kwa kweli bora angeiba kwa mganga kuliko kuja hapa na mhurumia. Kumbe yale maneno yana nguvu. Yana nini wapendwa? Yaani mtu umekimbizana naye kuku hapa mpaka kule chini stendi kule kule alaundi bauti ya kwenda Zambia, alafu umerudi. Umeongea tu kidogo haya maneno. Asubuhi saa 12 binti yangu anaamka. Alisema mama, njooni muone na baba, njoo muone nini? Kuku imerudi saa 12 imerudi nyumbani. Naongea na mtu jasiri. Naongea na mtu jasiri. Najua kuna jambo limekuumiza. Nataka uvae ujasiri kwamba hata ingekuwaje hapa lazima nitoke. Anatoka mtoto anasema kuku imerudi tayari iko nje. Tunatoka tunaangalia kuku imerudi mpaka saa hizi inataga. Jamaa aliogopa kuiba maisha akaamua achie kuku. Wewe unaachia mume wako? Niende tu. Kwanza miaka ya leo kuna ndoa ziko hazijaenda kokote, ziko tu.